NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Sisi kama baraza tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba mazingira na ekolojia ya sehemu yoyote hapa nchini ya kwamba kwanza inakuwa salama. Lakini sio hicho tu, kuna jambo ambalo linafanyika na ofisi ya makamu wa rais ambalo ni la msingi sana, ya kwamba upandaji wa miti uendelee kushamiri kwa nguvu zote, kwa sababu moja ya sababu zinazofanya ile barafu kule juu ipungue ni kwa sababu zile pepo zinazotoka kwenye Indian Ocean, okay, bahari ya Hindi, zinapopita kwenye maeneo ya misitu mikubwa, okay, ambayo haijaingiliwa na shughuli za kibinadamu, na kweli unaona kwamba kiwango cha barafu kule kwenye mlima kinaongezeka, na kile kiwango cha barafu kwenye mlima kama unavyojua ndio kivutio kikubwa cha watalii sehemu mbalimbali. Ukichukulia kwamba mlima Kilimanjaro ni mlima wa pili duniani na ni wa kwanza ambao uko katika eneo la peke yake. Okay, na watalii kinachowavuta zaidi ni hiyo, kuona kwamba mlima ambao uko karibu na ikweta inawezekanaje ukawa na barafu. Sasa vivutio kama hivi ni vivutio vinavyotuletea fedha za kigeni kama nchi. Ndio maana unakuta serikali inapata nguvu ya kuweza kujenga mashule, kujenga mahospitali. Lakini zaidi ya hilo ni kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kupitia Royal Tour kuhakikisha kwamba watalii wanakuja kwa wingi. Sasa tunapokuwa sasa na video kama hizi ambazo unakuta mtu ameona moto tu ameupiga, lakini hapeleki video kuonyesha juhudi ambazo serikali inafanya, ikiwa ni pamoja na watu zaidi ya 550 wanaohusika kwenda kufanya hivyo. Hizo video za watu wanapozima moto hazionyeshwi, lakini naonyeshwa zile tu za moto unawaka. Sasa unakuta vitu kama hivyo ni vyema wananchi tukajua kwamba hatutangazi sifa vizuri. Tunapaswa kuwa na namna ambavyo hizi taarifa zinavyotawanywa ziwe ni taarifa ambazo zinaendelea kuivutia nchi yetu badala ya kutisha watalii ambao wewe na mimi havitaweza kutusaidia. Hii ni nchi yetu, kama kuna matatizo ambayo yapo, mamlaka husika tupo. Ni swala la hizo video kama zipo basi zibaki kwenye mamlaka husika, na hata kama pale inapotakiwa kwamba zionyeshwe basi kuwepo na upande wa pili kuonyesha kwamba juhudi serikali imefanya kubwa sana ya kuhakikisha ndani ya muda mfupi wa siku 3 watu zaidi ya 500 wamehusika katika kuuzima huu moto. Sasa naomba nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais pamoja na Waziri wa Utalii, wote wawili kwa kukaa pamoja na kuweza kufanya hiyo mobilization ya haraka na hatimaye tumeweza kudhibiti moto vizuri.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.